Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya Junior Media. Kutokea hapa utapata habari za kimichezo zile ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kile ambacho kimejiri ndani ya viwanja mbalimbali vya nchi ya Tanzania na hata nje ya nchi. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani, na utaungana nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naam, kutokea kule katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji anatarajiwa kuwa sehemu ya wafanya maamuzi ndani ya klabu hiyo, ikiwa ni pamoja na kusimamia usajili wa wachezaji kuelekea msimu ujao wa mashindano, imefahamika. Habari za ndani ya klabu hiyo zinasema Simba Sports Club inatarajia kuandaa muundo mpya ambao Mo Dewji atakuwa sehemu ya watoa maamuzi wa mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na usajili wa wachezaji watakaoidhinishwa na benchi la ufundi. Hivi sasa klabu inaandaa muundo mpya kuelekea msimu ujao. Dewji atahusika kwa karibu zaidi na timu kuliko hapo awali, yaani atawekwa karibu zaidi katika mambo yanayohusu klabu. Sasa atakuwa sehemu ya uamuzi utakaokuwa unachukuliwa kwenye klabu, ikiwa ni pamoja na kufuatilia usajili wa wachezaji wapya. Hii ina maana atakuwa anafuatilia kila kitu kitakachofanyika au kutokea kwa sababu ya haya yanayotokea. Timu haifanyi vizuri misimu mitatu sasa, sawasawa na madirisha 6 ya usajili. Wachezaji wanaoletwa wako chini ya kiwango cha kuichezea klabu kubwa kama hii. Hivi sasa kuna kelele za mashabiki na Simba Sports Club nchi nzima, watu hawaendi uwanjani. Haya yote yamesababisha haya mabadiliko. Lengo ni kuirudisha Simba Sports Club ile ambayo watu wamezoea. Sisi wana Simba, vita ya ubingwa bado ni mbichi, kama ni ngoma kwanza mwali ananema. Shughuli hii bado haijaisha. Simba imerejea kwenye ubora wake. Simba hii inaweza ikafanya lolote, inaweza ikamfunga yoyote na inaweza ikamfanya chochote yoyote. Simba hii ya Mgunda, Balau, Chasambi, Simba ya Karabaka, Simba tuliyokuwa nayo sasa hivi, ushindi ni uhakika. Swali tulilokuwa nalo ni who will score? Tunajiuliza nani atafunga? Atafunga Karabaka, atafunga Chasambi au atafunga Fredi? Atafunga Balau, atafunga Kanute, lakini uhakika ni watafunga, ila ni nani atafunga ndio hatuwezi kutabiri. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba ameyasema haya. Na hizi zilikuwa ni habari za kimichezo. Wewe ambao unanifuatilia kupitia ukurasa wangu wa YouTube, na hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea katika viwanja mbalimbali ambapo Simba Sports Club imemuidhinisha mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji kuwa ambaye ataweza kufuatilia kwa ukaribu kabisa sajili mbalimbali za wachezaji ambazo zinatarajiwa kufanyika ndani ya klabu hiyo mara baada ya kuona kuzorota kwa matokeo ndani ya timu hiyo na kusababisha wananchi au mashabiki wa timu hiyo kuto kuja uwanjani kwa wingi kama ilivyokuwa ada. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari kama nilivyokufikishia. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Nikukumbushe, kama bado haujabonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako, ubonyeze ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Nikutakie siku njema, bye bye.